Hilo naomba usahau hilo. Lakini Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nafasi unayo kubwa sana. Mimi najua na ninajua iwapo Raila Amolo Odinga atakuja aseme Kalonzo tosha, hiyo jamani inakutosha hiyo. Raila Amolo Odinga is a good kingmaker, na sisi tunamjua kwamba amemwamini Kalonzo, maana Kalonzo amesimama naye miaka yote hiyo. Kwa hivyo pole atakaposema hii mko siwadanganye jamani. Wakamba hesabu yao iko hapo, Wajaluo hesabu yao iko hapo, Wakisii hesabu yao iko hapo, hata huko kwa Kikuyu huko Kalonzo wanamkubali. Nataka mjue hiyo, kwa sababu Kalonzo ni kiongozi wa amani, Kalonzo ni kiongozi ambayo hana uchafu wowote. Hata hapa kuna mheshimiwa mwingine amesema ati William Ruto hana urafiki na Kalonzo. Hata mwenyewe juzi amesema hapa, ukisikia ile kampeni anafanya kule, akamwambia ah, jamani, inakuwaje bwana mheshimiwa aliyekuwa ni naibu wa rais anapatikana kwa barabara huko. Alikuwa anasema nini? Anataka amlete nini karibu, lakini akaona kwamba hakuna haja pata njia kwa nini ya kumleta karibu. Mpaka leo William Ruto anamtamani Kalonzo Musyoka kwa sababu Kalonzo Musyoka ni kiongozi ambaye anaweza kubaliwa mahali popote. Jamani, nataka mjue hiyo. Mimi sitakuwa na mengi, naachia hapo, lakini nataka nipeane wosia kwa Bwana William Ruto. Wewe Bwana William Ruto, wewe tunakujua ufidhuli wako. 2027 itakuja, najua umejipanga, na ukijipanga kwako wewe si kwamba ati unaenda kushinda kura kivizuri. Kuna game zako umecheza. Hata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akienda kule AU, hapa chini my friend, tutapambana jino kwa jino. Sisi tutasimama na Wakenya na hiyo shida zao ambayo sasa hivi wanapitia. Haiwezekani wakati huu Wakenya wanaumia na wewe umesimama kupiga siasa zako huko, badala kuwa utoe ile 4 bilioni ulisema kazi yako ni kusema umetenga kila siku. Wataka hii janga liishe, ndio baadaye utoe 4 milioni ufanye nini? Weke kwa mfuko. Huo ushenzi na ujinga hatutaki. Bwana Atwoli, wewe na heshima yako kubwa, tunataka tukwambie wewe ndio ulikuwa unatetea Wakenya wa miaka yote, lakini tumeshangaa sasa hii ni nini ambacho kimefanyika ambacho wewe tena sasa hii umekosa ni rafiki wa ya William Ruto, na ni wewe ulisema kwamba ile tarehe 9 William Ruto angeenda kujifunga kamba kule kwa miti, ndio ukasema wakati wakati miti yote, lakini sasa hii wewe ndio wa kwanza uko huko. Ni nini ambacho kimebadilika ndio wewe ukaenda huko? Lakini tunajua umepewa kitu ndio umekaa huko unakula na Bwana William Ruto. Sisi kama wafanyikazi wa Kenya kila siku tukiamuka tunaongezewa ushuru kila uchao. Hatutasahau hilo. Wewe ni mzee ambaye tunakupatia heshima, lakini saa hii tunakwambia waziwazi kwamba huo uzee wako na umri wako hatuitambui tena. Ushenzi hatutaki tena hapa. Kwa hivyo mwisho nikimalizia, Bwana Mudavadi, kaa hapo wewe, piga pua yako vizuri pale. Hapa sijui ni wapi ulipewa ofisi ukadanganywa hapa, haiko hata kikatiba. William Ruto amekushikilia tu kwa muda mfupi, lakini tunajua vile venye anacheza game zake. Asante sana.